So nilipata baadhi ya comments kutoka kwa nyinyi wanafamilia wa Dukahuru hapa hapa YouTube. Kuna mmoja akaniuliza, "Mwalimu Dukahuru, nawezaje kupata followers kupitia Instagram au kupitia TikTok au kupitia YouTube au amini kupitia Facebook au Twitter?" Akaniambia kama unaweza kunisaidia, please record video tuelezee. So this video is purposely kwa sababu ya yule aliyouliza namna gani naweza kupata more followers kwenye akaunti yangu. Now, kama unaweza andika chini kabisa ili ujifunze. Kukua kuna kitu kinaitwa growth mindset au mind map. Growth mind map, ujue kabisa watu ambao unataka wakufollow lazima uwatengenezee hicho kitu kwenye kichwa chao. Hakuna mtu ambaye anajua inatakiwa leo nimfollow Dukahuru. Hakuna mtu ambaye anajua leo natakiwa nimfollow fulani. Hakuna. Kila mtu anaamka na habari zake. So namna gani unaweza ukaingiza kwenye kichwa chao mawazo ya wao wa kufollow? Namna gani unaweza ukaingiza mawazo ya wao wa kufollow? Iko hivi. Kama unataka kupata followers kwenye mitandao yako, tumia hizi njia nne ambazo nakuambia leo. Njia ya kwanza, kuna kitu kinaitwaga CTA. Sijui kama ushawahi kukisikia ukikiona. CTA ni kifupi cha maneno ya Kizungu yanayosema call to action, au Kiswahili chake mwito kwa msomaji. Call to action au mwito kwa msomaji. Kila unapotengeneza maudhui yako, content zako, jitahidi uwe unatumia kitu kinaitwa CTA. CTA maana yake ni kwamba bana, mambo leo nauza nguo nzuri, nauza ring light nzuri ama remote nzuri, so lele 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 lele, usisahau follow me. Hiyo maana yake ni CTA. Kila mwisho wa content yako au post yako malizia kwa kuambia watu usiache kunifollow, please ni follow, please ni follow. Ile inafanya watu wanatengeneza mindset kwamba kumbe inabidi ni follow. Mind you, sisi wanadamu tunapenda kuambiwa. Sasa hivi ni muda wa ibada. Ukikumbuka peke yako ni mara chache, lakini mara nyingi unabidi uambiwe. Kanisani kinawekwa kengele, kwani sisi ni ng'ombe? We need to be reminded. Msikitini kuna adhana, kwa nini sisi ni ng'ombe? We need to be reminded. Kwa hiyo na wewe somehow kumbusha watu wako kwamba I say you still I need you to follow me. Kwa hiyo number 1, tumia kitu kinaitwa CTA, mwito kwa msomaji. Namba 2, ili ukitaka kupata followers wengi, tengeneza content ambazo zina interact na watu. Unajua the thing about wafanya biashara wa mtandao, tu wa selfish sana. Sisi ni wa selfish to the extent. Kwa nini ni wa selfish? Tunatengenezaga content ambazo tunahisi sisi ndo tunazielewa. Kama kwenye mtandao usitengeneze content ambayo wewe ndo unahisi unaielewa. Tengeneza content ambayo watu wanaweza wakaengage nayo. Umekazana kuposti bidhaa mwanzo mwisho. Je, watu wanapenda hizo content za namna hiyo? Wamependa content? Kama wapendi, tengeneza content ambazo watu wako watazienjoy kushiriki. Unaweza kutengeneza content kuhusu matumizi ya bidhaa, utunzaji wa bidhaa, kitu ambacho hawajui kuhusu bidhaa, vitu tofauti, watu watainteract. Kwa hiyo ukitengeneza content ambazo watu wanaweza kuinteract, kuengage na kusema chochote, inarahisisha pia watu wengi kushawishika kukufollow kwa sababu wanaona kuna vitu vingi tutajifunza au tutapata kwako. Kitu cha tatu, ili upate more followers, tumia videos nyingi, au kwenye mitandao kama Instagram tunaitaga reel. Videos nyingi zinafanya watu wanatoa mashaka. Wewe nikwambie kwa nini watu wanatoa mashaka. Mitandao ya kijamii sasa hivi kuna watu wengi. Ndani ya watu wengi, ndani yake kuna matapeli, kuna watu ambao hawajui, kuna watu ambao wana fake, a lot, a lot, a lot. So unapoposti bidhaa peke yake au unapotangaza huduma zako peke yake, inafanya watu wanakuwa na maswali mengi. Je, wewe ni nani? Umetoka wapi? Unafahamiana na nani? A lot, a lot of questions. Lakini unaposhare more videos, watu wanakuona, wanaona kumbe ni Dukahuru, ni huyu kaka. Kumbe ni huyu. Kwa hiyo inaondoa mashaka, wanaona ni mtu sahihi kukufollow. So watu watakufollow kwa sababu wameshaondoa mashaka juu yako wewe. So tumia video zaidi. Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, hakikisha unakagua data zako. Ujue sisi tunafanya biashara mtandaoni, hatujui tunazungumza na nani kwa sababu hatuangalii data. Je, ni wanawake wengi? Ni wanaume wengi? Ni vijana wengi? Ni wazee wengi? Ikiwa haujui ni nani unazungumza naye, what happens ni kwamba hautajua namna ya kuongea naye. Kuna watu wanaongea na wadada, kuna watu wanaongea na wakaka, kuna watu wanaongea na watu wazima, kuna watu wanaongea na Kina mama, kina baba and so and so and so. Kwa hiyo lazima ujue kitu kinaitwa customer language. Customer language ni lugha ambayo mteja wako anaielewa au anaisikia. So you need to know watu wako. Kwa hiyo namna ya kujua watu wako, kagua taarifa zako. Ukiposti content, angalia insight, angalia account yako insight, angalia inamfikia nani, jinsi gani na kadhalika, ili ujue kesho kutwa naongea na kina dada. Shosti mambo, kaongea na kina kaka, oi wazeni aje. Lazima ujue unazungumza na kina nani, alright? So hizi vitu vinne vinaweza vikakuguide ukaendelea ukapata followers wengi kama ukitumia inavyotakiwa. Mimi naitwa Dukahuru. I love to see you here. Natamani kesho pia nikuone na kesho kutwa na kesho kutwa. Lakini pia natamani umwambie na mwingine pia aje, familia yetu iwe kubwa. Lakini pia kwa sababu ya kusaidia content hii wafikie marafiki zetu na watu wa karibu, ukilike algorithm ya YouTube ina push content kufikia watu wengi zaidi. Lakini pia wewe mwenyewe kama bado hujasubscribe, please subscribe. Nataka nikuone the next video. Gonga na alama ya kengele kwa sababu naendelea kukupostia content kama hizi. Muda gani? Every day, every week, every month lazima nikupostie na wewe utaendelea kupata notification. Until next time, peace.